Ni zaidi ya mwaka mmoja tangu Elizabeth Michael ahukumiwe kifungo cha miaka 2 jela. Na kuna watu mbalimbali kama wasanii na watu wengine ambao wamepata nafasi na kwenda kumtembelea Lulu gerezani, lakini hawajapata kufunguka kwenye media yoyote. Lakini kuna ndugu yetu anayefahamika kwa jina la Mwijaku amepata kufunguka mambo ambayo Lulu alipata kuyasema gerezani. Kaa nami uweze ukamsikiliza huyo mtu. Mwijaku amesema, du, leo nimepata bahati ya kwenda gerezani kumtembelea Lulu au Elizabeth Michael. Jamani ndugu zangu, kaka, dada, baba, babu, shangazi, jela sio mahala pazuri. Najua leo wengi wetu tumekaa tunakula pilau na familia zetu, lakini kuna baadhi ya wenzetu wanasherehekea sikukuu wakiwa pahala pagumu sana. Jamani, mtoto wa watu Lulu ameniumiza sana na amefanya nijue maisha yana upande wa pili. Nilifanikiwa na kufika mapema sana gerezani kwenye saa 4 hivi, japo palikuwa na foleni kubwa na watu walikuwa wengi na walihitaji kuwaona ndugu zao na kuwaletea vyakula. Wengi wao walikuwa wakina mama, japo sisi wakina baba tulikuwepo, ila sio kwa idadi kubwa sana. Mwijaku anaendelea anasema, nilifanikiwa na kujiandikisha na kujitambulisha kwa majina na mtu ambaye ninataka kumuona. Japo mwanzoni Lulu alikataa kabisa kuonana na mimi, ila nilimsisitiza sana, mwishowe akakubali kuonana na mimi. Jamani, mbali na makosa au bahati mbaya aliyoifanya huyu binti, lakini jamani bado anahitaji huruma yetu na tumuombee sana. Jela sio pazuri, narudia tena, jela haizoeleki na sio pazuri kabisa. Lulu anaumia na anajutia kilichotokea na anajutia kwa nini alikuwa maarufu. Anachukia kwa nini aliinuka usiku ule kwenda kwa marehemu. Anachukia na kujutia kwa nini alipokea simu. Hayo ni maneno ya Mwijaku. Pia Mwijaku anaendelea na kusema, na mwishowe akaniambia, kaka Mwijaku, sikutegemea tulivyokuwa tunaishi uraiani, tunavyokutana kwenye sehemu za starehe kwa kusalimiana na kisha kila mtu anaendelea na hamsini zake. Sikutegemea kama leo utakuja kuniona kaka yangu. Mdogo wako nateseka sana, anaumia. Nimeiacha familia yangu ambayo ilikuwa inanitegemea kwa kila hali. Kaka, mimi kazi zangu ndio ilikuwa nyenzo ya kuilea familia yangu, lakini kaka, leo niko kwenye nondo hizi. Sijui mama amekula nini, sijui mdogo wangu anaishije, sijui babangu ana hali gani. Ila ninachoamini Mungu anisimamie. Na akaendelea kusema, inawezekana yeye akawa mbaya sana kwa kila mtu aliyeguswa na tukio la marehemu, ila anasisitiza Watanzania tumsamehe, hata ikitokea leo ameachiwa muweze kumpokea. Ameongea mengi sana huyu binti leo, ila kwa nini nimeamua kushare na ninyi? Jamani, tusameane kwa kila tunapokosea. Jamani, jela sio pazuri. Ndugu zanguni, narudia tena, jela sio pazuri, tujifunze kusameheana. Hayo ni maneno ambayo Mwijaku alielezea kwenye ukurasa wake wa Instagram, akielezea shida na situation ambayo Lulu anaiface huko jela. Asante sana, endelea kutazama Hot Chamber kwa habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Hot Chamber.